Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunaendelea na darsa ya usulul fiqhi na leo tupo katika kipengele cha al-amru, na tutaangalia taarifu ya neno al-amru, taarifu katika lugha, lakini vile vile taarifu katika istilahi. Watu wa lugha wameliarifisha vipi hili neno al-amru, lakini pia wanawachuoni wa usulul fiqhi nao wameliarifisha vipi neno hili. Yutlaqu lafdhu al-amru itlaqaini, huachiliwa tamko al-amru katika matumizi ya aina mbili. Yutlaqu lafdhu al-amri itlaqaini, huachiliwa tamko la amri katika matumizi ya aina mbili. Al-awwalu, aina ya kwanza, ala talabi al-fi'li, ni juu ya kutaka tendo lipatikane. Al-awwalu, ya kwanza, ala talabi al-fi'li, ni juu ya kutaka tendo lipatikane. Kaqaulihi ta'ala, kama tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, waamur ahlaka bisalati, na waamrishe watu wako kuswali. Kwa hiyo anataka lile tendo la swala lipatikane. Wa hadha al-amru, na amri hii, yujma'u ala awamiri, hufanywa jamu juu ya awamir, hujumuishwa juu ya awamir. Yani inapokuwa ni mufrad, amri ya aina hii itaitwa amru, lakini inapokuwa ni jamu itaitwa awamir. Hii ndiyo amri ala talabi alfi'li, inayotaka tendo lipatikane. Mufradi yake al-amru, lakini jamu yake inakuwa awamir. Sawa sawa, huwezi ukasema umur. Umur ni kitu kingine. Yani amri ya aina hii jamu yake huwezi kusema umuru, utasema awamir. Tuko pamoja eh? Athani, matumizi namba mbili, ala alfi'li walhali washa'ani, huwa inaachiliwa juu ya kitendo na hali na sha'ani na jambo. Sawa. Kaqaulihi ta'ala, kama tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, washawiruhum fil amri, na shauriana nao katika jambo, katika mambo, na shauriana nao katika jambo. Surat Ali Imran hii aya ya 159. Wa hadha al-amru, na amri hii, yujma'u ala umuri, hujumuishwa juu ya umur, yani jamu yake inakuwa ni umur, sio tena awamir. Sawa eh? Hii inakuwa ala alfi'li walhali washa'ani, mufradi yake al-amru, jamu yake umur. Sawa bana. Walmuradu huna, na kinachokusudiwa hapa kwa neno al-amru, al-awwalu ni ile amri ya mwanzo, lima fihi min at-talabi, kwa sababu ya kile kilichomo ndani yake miongoni mwa takwa, kwa sababu yenyewe inataka tendo lipatikane, ndio tunalokusudia hiyo. Hii ya pili sisi hatuikusudii ala alfi'li walhali washa'ani, sisi hatukusudii hiyo, tunakusudia ile ala talabi alfi'li basi. Tuko pamoja shekhangu? Wal amru fil istilahi, na neno amru Kwa makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, wao wamearifisha wakasema istidaau fi'l ni wito wa kufanya tendo. Istidaau fi'l ni wito wa kufanya tendo, bilqauli dallu alayhi, kwa tamko lenye kujulisha juu yake, ala sabili listilai, juu ya njia ya kutaka kuwa juu. Ala sabili listilai, juu ya njia ya kutaka kuwa juu, kwa sababu yule anayeamrisha anakuwa juu, yule anayeamrishwa anakuwa chini. Kwa hiyo amri huwa inatoka juu kwa mtu aliye juu kuja kwa mtu aliye chini, sio kutoka kwa mtu aliye chini kumwamrisha aliye juu. Yaani mkuu wa mkoa atamwamrisha mkuu wa wilaya, si mkuu wa wilaya kumwamrisha mkuu wa mkoa. Sawa eh? Rais atamwamrisha waziri mkuu na si waziri mkuu kumwamrisha rais. Ndio maana ala sabili listilai, kwa njia ya kutaka kuwa juu. Wa aktharu lusuliyina, na wanawachuoni wengi wa usulul fiqhi, la yashtaritu luluu wala listila fil amiri, hawashartishi ujuu wala kutaka kuwa juu juu ya mwenye kuamrisha. Wa aktharu lusuliyin, na wanawachuoni wengi wa usulul fiqhi, la yashtaritu luluu wala listilaa fil amiri, hawashartishi ujuu wala kutaka kuwa juu juu ya mwenye kuamrisha. Si lazima mwenye kuamrisha awe juu. Wanawazuoni wengi wa usulul fiqh hawashartishi hilo. Hii inamaanisha nini? Kumbe amri pia inaweza ikatoka kwa mtu aliye chini kwenda kwa mtu aliye juu. Wastashhadu biqauli Amr ibn al-As, na wakatoa ushahidi wa kauli ya Amr ibn al-As li Muawiya, aliposema kumwambia Muawiya. Wao wakatoa ushahidi huo. Amr ibn al-As alimwambia nini Muawiya? Alimwambia hivi: amartuka amran jaziman fa'asaitani wa kana min at-tawfiqi qatlu ibn Hashimi, nilikuamrisha amri ya mkato ukaniasi, ikawa ni muwafikisho wa kuuawa Ibnu Hashimi, ukawa ni muwafikisho wa kuuawa Ibnu Hashimi. Sasa huyu Muawiya huyu daraja yake, yani huyu Muawiya daraja yake kwa Amru ilikuwa ya juu. Huyu Muawiya daraja yake kwa Amru ibn al-As ilikuwa ni ya juu. Ina maana Amru ibn al-As alikuwa ni chini ya Muawiya, lakini pamoja na kuwa Amru ibn al-As yuko chini, bado anasema amartuka, anamwambia Muawiya, amartuka amran jaziman fa'asaitani wa kana min at-tawfiq qatl ibn Hashim. Sawa eh? Kwa hiyo wanastadili kwamba amri si lazima itoke kwa mtu aliyoko juu, pia inaweza ikatoka kwa mtu aliyoko chini. Wa kana kharijan ala Muawiya, na alikuwa ni mwenye kutoka dhidi ya Muawiya huyo Amru. Fadhafara bihi, akamdhibiti. Thumma afa anhu, kisha akamsamehe. Wa kana kharijan ala Muawiya, na alikuwa ametoka dhidi ya Muawiya. Fadhahara bihi, akamdhibiti. Thumma afa anhu, kisha akamsamehe. Fakharaja alaihi, na akamtokea tena maratan ukhra, mara nyingine. Wa maalum, na inavyojulikanwa, annahu laisa hunaka uluwu wala isti'la min Amru ala Muawiya, hakuna huko ujuu wala kutaka kuwa juu kunakotokana na Amru juu ya Muawiya, kwa sababu Muawiya daraja yake ya juu, Amru alikuwa chini. Sasa katika kusema amartuka amran jaziman fa'asaitani wa kana min at-tawfiqi qatl ibn Hashimi, ndio anasema hivi wa ma'lumun, na kwa namna inavyojulikana, Annahu laisa hunaka uluwun wala isti'laa, ya kwamba huko palikuwa hapana ujuu wala kutaka kuwa juu, min Amru, kunakotokana na huyo Amru ibn al-Asi ala Muawiya, juu ya Muawiya. Wakadhalika qauluhu ta'ala, na hivyo hivyo kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, hikayatun an Firauna, hali ya kuwa ni maelezo yanayotokana na Firauni, liqaumihi, aliposema kuwaambia jamaa zake, famadha taamuruna, basi kitu gani mnaniamrisha, au basi kitu gani mnaamrisha? Sasa Firauni alikuwa ni juu, wale wafuasi wake walikuwa ni chini, lakini anataka watoe amri. Firauni yeye yuko juu, wafuasi wake wako chini, lakini anawaambia famadha taamuruna, anawataka wamwamrishe. Kwa hiyo pia huu ni ushahidi kwamba amri si lazima itoke juu, pia inaweza ikatoka chini. Sawa eh? Wayumkinu an yujaba an dhalika, na inawezekana hilo likajibiwa. Yani hili la kusema kwamba Firauni aliwaambia watu wa chini famadha taamurun, wanawachuoni wanasema wayumkinu an yujaba an dhalika, hilo linaweza likajibiwa biannahu hina manahahum saltata ibda'i rai, ya kuwa alipowapa mamlaka ya kudhihirisha rai, alipowapa mamlaka ya kutoa rai, kana dhalika i'la'u lahum, basi ikawa hilo ndio kuwa juu kwao. Manake bila kupewa mamlaka wasingetoa amri. Kwa hiyo kile kitendo cha yeye Firauni kutoa mamlaka ndio ujuu, kwamba bana mnaniamrisha nini, ndio kuwa juu kwake yeye. Kwa hiyo hilo limejibiwa pia. Sawa sawa, Sheikh. Tutazame sasa siyaghuhu, matamshi yake, kwa sababu amri pia ina matamshi.
Siyahu.
Siyaghuhu, matamshi yake. Walil amri siyaghun tadullu ala talabi alfi'li, amri ina matamshi yanayojulisha juu ya kutaka tendo lifanyike. Walil amri siyaghun tadullu ala talabi alfi'li, amri ina matamshi yanayojulisha juu ya kutaka tendo litendeke. Idha tajarradat anil qara'in, pindi matamshi hayo yanapoepukana na karina, asarifatu anhu, zenye kuipondoa hiyo amri. Walil amri siyaghun, amri ina matamshi tadullu ala talabi alfi'li, yanayojulisha juu ya kutaka tendo lifanyike. Idha tajarradat anil qara'ini, pindi matamshi hayo yatakapoepukana na karina, asarifati anhu, zenye kuipondoa hiyo amri. Wa hiya arba'u, nayo matamshi hayo ni aina nne. Na ndio utakuta kuna kanuni nyingine inasema hivi: kullu amri yaqtadhi alwujubu illa idha jaa ma yasrifuhu anil wujub, kila amri inahukumilia wajibu isipokuwa yatakapokuja mambo ambayo yataitoa hiyo amri kwenye wajibu. Na tutakuja kuyaona huku ni mambo gani yakija ile amri inakuwa sio ya wajibu tena, tutaona huku. Mfano wa haraka haraka ni pale Abdullahi ibn Abbas alipoambiwa na Mtume, ya ghulam samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika, ewe kijana mtaje Mwenyezi Mungu unapotaka kula na ule kwa mkono wako wa kulia na ule kilichoko mbele yako. Hii ni amri, lakini kwa huyu mtoto inakuwa si amri ya wajibu. Kwa nini? Kwa sababu yule hajafikia baligh.
Kwa hiyo ule utoto umeipondoa hiyo amri, ikawa si amri ya wajibu kwake yeye. Umeelewa vizuri eh? Ndio kanuni inakuja, kullu amri yaktadhi alwujub illa idha jaa ma yasrifuhu anil wujub. Kila amri inahukumilia wajibu isipokuwa yatakapokuja mambo ambayo yataipondoa ile amri kutoka kwenye nini? Kwenye wajibu.
Hiyo faida shekhe tunahitaji.
Inshallah.
Ipo kwenye kitabu kile ukasoma.
Wewe si una smart bwana? Si una smartphone?
Na
Utaingia YouTube utaichukua tu inshallah.
basi naichukua.
Haya. Aina ya kwanza fi'lul amri ni tendo la amri. Aina sasa ya matamshi ya amri. Fi'lul amri ni kitendo cha amri. Mithlu, mfano Allah subhanahu wa ta'ala aliposema aqimi salata, simamisha swala, au aliposema istaghfiru rabbakum, muombeni maghfira Mola wenu, au aliposema ya ayuha nabiyu jahidil kuffara wal munafiqin, ewe nabii wapige vita makafiri na wanafiki. Hii ya kwanza aqimi salata ni talabu alfi'li, inataka tendo lifanyike, tendo la swala. Hii ya pili istaghfiru rabbakum, inataka tendo la kuomba msamaha lifanyike. Na hii ya tatu jahidil kufara wal munafiqin, inataka tendo la kuwapiga vita makafiri na wanafiki lipatikane. Sawa bana eh? Ndio tunarudi pale pale, amri kama hii ala talabil fi'li ni ile ambayo inataka tendo lifanyike. Sawa bana. Lakini aina ya pili almudari'u almajzumu bila al-amri. Almudari'u almajzumu bila mil amri ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa sikne kwa lamul amri. Kuna kitendo cha hivi sasa kikitanguliwa na lamul amri kinapata nini? Kinapata sikne, kama tulivyoona katika masomo ya nahwu. Almudari'u almajzumu bilamil amri ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na lamul amri. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema thumma liyaqdhu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti alatiqi. Sawa bana. Sasa hii inawaamrisha thumma liyaqdhu tafathahum. Na hapa tukitaka kuangalia hili neno tafatha, maanake usifasiri Qur'ani kimakosa bana, utapata dhambi. Sawa bana, sawa eh? Tafatha ni uchafu eh? Sawa bana. Waskhahum wadaranahum alladhi tama alaihim hina ahramu waqalu altafath idhhabu sha'ri, ni kutoa nywele, wengine wakasema kisha wanyoe nywele zao na watekeleze nadhiri zao na watufu kwenye nyumba tukufu. Sasa utaona hii ni amri, sawa, lakini ni amri ambayo lamul amri imeungana na fi'lul mudhari. Kwa hiyo ndio maana tunasema almudhari'ul majzumu bilamil amri ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa sikne kwa kutanguliwa na lamu al-amri. Thumma liyaqdhu tafathahum, kisha wanyoe nywele zao, waliyufu nudhurahum, na watekeleze nadhiri zao, waliyatawafu bilbaiti al-atiki, na watufu katika nyumba takatifu, nyumba kongwe hiyo. Sawa. Aina ya pili ya tamko la amri. Aina ya tatu ismu fi'li al-amri, ni jina la kitendo cha kuamrisha. Linaweza likaja jina, lakini jina hilo likawa lina maana ya kuamrisha. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao kwamba mmeamini, alaikum anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Kwa hiyo tendo alaikum ni ismu fi'li al-amri, ziokoeni nafsi zenu. Mahallu shahidi alaikum hapo, hii ndio ismu fi'li al-amri.
Ni kama imeamrishwa.
Sawa sawa, eh? Na hii ni Suratul Maida aya 105 hapo. Lakini aina ya nne ya tamko la amri, almasdaru naib an fi'li al-amri, ni masdari iliyokuja badala ya kitendo cha kuamrisha. Almasdaru naibu an fi'li al-amri ni masdari iliyokuja badala ya kitendo cha kuamrisha. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema fadharba riqab, fadharba riqab, pigeni mashingo. Pigeni mashingo. Sasa imekuja katika hali ya masdar. Hii ni masdari ambayo imekaa badala ya kitendo cha kuamrisha. Adribu riqaba, ndio ilikuwa hiyo hivyo, tupamoja? Ilikuwa iwe adribu arriqaba, lakini ikaja fadharba riqabi. Kwa hiyo hii ni almasdaru naib an fi'li al-amri, ni masdari iliyokaa badala ya kitendo cha kuamrisha. Leo tutaishia hapa. Allah akituwafikia siku inayofuata tutasoma sasa siyaghu tufidu ma tufiduhu siyaghul amri. Wallahu waliyut tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.